Mambo vipi mtazamaji wa channel ya Madam Mishi, karibu katika mikasa ambayo imewakuta watu waliopo kwenye mahusiano. Na leo kuna mkasa ambao tutashare, na kwa nafasi yako unaweza ukatoa comment yako kutokana na kile ambacho umekisikia. Na moja kwa moja karibu uweze kusikiliza leo tuna mkasa gani na nani ambaye kimemkuta na je, unatakiwa kumshauri kitu gani? Ameanza kwa kusema, Madam Mishi, habari yako? Mimi ni binti wa miaka 28. Naomba kushare story yangu leo hii ili wafikie na wengine waweze kujifunza na waweze kuniambia nini cha kufanya. Mimi nimekaa na mwanaume wangu miaka 3 kwenye mahusiano, tukiishi kama mke na mume. Yaani tulikuwa tunakaa chumba kimoja na kulala pamoja na kufanya shughuli zote kama mke na mume. Na tulipambana pamoja katika kila changamoto ambayo ilijitokeza kwenye mahusiano yetu. Mwanaume wangu mimi kila nilipomgusia habari za ndoa, aliniambia tulia na kujenga kwa ajili ya kuwa mke wangu na mama bora wa watoto wangu. Hivyo usiwe na pressure, mimi ni wako. Nilivumilia mengi yasiyoweza kuvumiliwa. Nililala naye na kufanya vile ambavyo yeye anataka. Nilimpikia kila chakula alichokitaka pasipo hata kutoa pesa yake, na hata wakati mwingine nilimsaidia kulipa madeni yake ambayo mimi hakunishirikisha na wala sikujua nini kimempelekea kukopa pesa na mpaka kufikia kuwa na hatua ya madeni. Nilijiona kama mke wake na sikujali kuhusu cheti cha ndoa. Nilichokuwa najua mimi ndo ninayempikia, kumfulia na kulala naye, kumpa stahiki ile ya ndoa. Siku moja asubuhi wakati nafanya usafi nyumbani, niliamua kufika sehemu zote ili niweze kutoa vumbi na kupanga kila kitu vizuri. Nilisogea mpaka kwenye dokumenti zake za kazini na kuanza kuzipanga huku nikiwa nafuta. Kwa bahati mbaya nikaona bahasha chini imedondoka. Ndipo nilipoigusa ile bahasha, kumbe ilidondoka picha ya harusi, tena akiwa mume wangu na mwanamke ambaye mimi simfahamu na wala hata hakuwahi kuniambia kuwa ana mke, wakiwa wamevalia nguo za harusi na wakiwa wapo kanisani. Nilifikiri ni editing, nikaishika ile picha na kuanza kuitafutia kasoro kuona kwamba si ukweli wa kile ambacho nakiona. Ila cha ajabu ile picha ilikuwa kweli na sio picha ambayo imeeditiwa. Ni uhalisia wa kile ambacho nilikiona, licha ya kuwa ilikuwa ni ngumu sana kupokea ukweli wa ile picha ambavyo ulikuwa unaonekana. Niliamua kushika simu yangu ili niweze kumtumia message kutokana na kile ambacho nimekiona. Niliandika na kufuta, maneno yalikuwa hayatoshi ya kueleza kwenye hiyo message, kwa sababu sikujua wapi nianzie na wapi niishie. Ndipo nikaamua kumpigia simu moja kwa moja ili niweze kumuuliza kile ambacho nimekiona. Niliposhika simu na kumpigia, nikamuelekeza kile ambacho mimi nimekiona, huku nikiwa ni mtu ambaye nina hasira, nimekasirika, natetemeka, siamini kile kitu ambacho nimekiona. Ni kama vile nimepigwa na radi. Alipopokea simu yake nikamuelezea kuwa nimeona picha ukiwa na mwanamke, na tena sio picha ya kawaida. Mpo kwenye mavazi ya harusi na inaonekana kuwa tayari umeshafunga ndoa. Yaani hapo ulipo wewe ni mume wa mtu. Kwa nini hukuniambia? Alinijibu kirahisi tu kuwa kuna mambo mengine hutakiwi kuambiwa ili asikuumize. Akamalizia na kusema samahani sana. Nilizidi kutetemeka kwa hasira huku machozi yakinitoka, na nilijiona ni mjinga kwa sababu nilimpenda mtu ambaye hakunionyesha upendo. Katika akili yangu nilihisi mwanaume akimkosea mwanamke wake huwa anakimbia nyumbani haraka haraka ili kwenda kuelezea kile ambacho kimetokea, au huwa anambembeleza kwenye simu kuwa asichukue uamuzi wowote mpaka arudi nyumbani wazungumze. Lakini kwake haikuwa hivyo. Alinijibu kirahisi tu kuwa alinificha ili nisiweze kuumia. Nilitarajia nitapata mambo mengi sana kutokana na kile ambacho nimekiona. Yaani nipate maelezo, uhalisia wa lile jambo na nijue yeye ni nani na ana mkakati gani dhidi yangu na maisha ambayo tunaishi. Ila ilikuwa ni sifuri. Mwanaume hakujali, ndo kwanza aliendelea na kazi zake. Basi nilimsubiria kuona kama atarudi nyumbani siku hiyo. Akilini mwangu nilikuwa nawaza siku ya leo hataweza kurudi. Ila cha ajabu alikuwa ni mwanaume ambaye mkaidi sana. Alirudi muda ule ule ambao anarudigi Kazini na hakuwa na hofu wala kutetemeka. Yaani ndio kwanza alikuwa ni mtu ambaye yupo kawaida, tofauti na nilivyofikiria. Aliporudi nyumbani, nilitaka kumgusia tena kile ambacho nimekiona na kile ambacho alinijibu kwenye simu. Unajua nini? Aliniambia kwa mkato, mambo yameshaisha, sina kingine cha kujazia. Shukuru Mungu tuko wote, sababu hii nafasi wengi wanaitafuta. Ndoa sio kibali cha upendo, kikubwa tunaishi pamoja mimi na wewe. Nilishusha pumzi yangu kwa nguvu kutokana na hasira nilizokuwa nazo. Aliniambia haisaidii chochote kile, hata ukifanya hivyo mwaka mzima haiwezi kutatua chochote kama jambo limeshatokea. Katika akili yangu nilihisi atanikumbatia na kunibembeleza na kuniambia, mke wangu, hayo mambo yalishapita. Anipe maelezo ambayo yanaweza kanisababisha mimi niweze kuwa na amani moyoni mwangu, lakini yeye alinipa glasi ya maji na kuondoka zake. Moyo wangu ulizidi kuwaka moto, moyo wangu ulikuwa na fukuto zito ambalo halikuweza kupoa hata kwa glasi ya maji aliyonipa. Niko hapa nasubiria uniambie nini cha kufanya, kwa maana kwa upande wangu nashindwa cha kufanya. Akili yangu imeganda, sioni kitu gani ambacho kitayeyusha akili yangu. Nimehangaika na huyu mwanaume kumfanya aonekane kama mwanaume mwenye muonekano nadhifu na mwenye pesa mfukoni ili aje kunioa, lakini baadaye vyote vimekuwa upumbavu. Ndio kwanza anaendelea na maisha yake, yaani hajali kile ambacho nakipitia. Anaenda kazini kwake, anarudi na akitaka mimi nimpikie na kuendeleza yale maisha kama mke na mume. Nimepoteza hisia naye licha ya kuwa niko naye ndani. Nimekosa furaha naye licha ya kuwa nalala naye kitanda kimoja. Nimekosa amani licha ya kuwa niko naye karibu. Nashindwa cha kufanya. Je, wewe uliyenisikiliza unanishauri nifanye nini? Nashukuru kwa kunisikiliza, lakini naomba uniambie nifanye nini. Moyo wangu unawaka na huyu mtu amegoma kuondoka, yupo ndani anataka tuendelee kuishi kama mke na mume. Nifanye nini?